Muwe na misingi ya kazi itakayofanya muwe na ufanisi. Kwa kweli mtapimwa kwa matokeo ya kazi, hamtapimwa kwa kujua mnasemwaje, si ndio jamani? Mtapimwa kwa matokeo ya kazi. Kwa mfano, leo tunazungumza upatikanaji wa mafuta kwenye nchi yetu, hatuna wasiwasi kama mafuta yapo, umeme unapatikana. Kazi hiyo mtapimwa, hata kama huna mpambe, itakupa heshima. Ninyi mkihakikisha mafuta yanapatikana tena kwa bei nafuu, msiwe na bei ambazo sio halisi, premium zimechezewa. Mtu mwingine leo anabadilisha premium, anaipandisha. Justification ya hiyo premium kama inafika kiasi fulani, kuwe na ushahidi kwamba hii premium ni sahihi na kazi mnaifanya nini. Na management yenu EWURA, kwa kweli niwaambieni, wizara nzima ya nishati tunawategemea ninyi kutuambia ukweli. Ninyi ndio kioo chetu, ninyi ni regulator, na ndio maana mimi napenda sana mfanye kazi bila kuwa na mtu anayekuja kuwaingilia na kufanya hiki na kile. Fanyeni professionally. Mimi hamtaniona nakuja kwenu kukwambia fanya hiki kwa fulani, hiyo biashara sifanyi. Ninachoweza kufanya ni ikiwa nitapata malalamiko ya wananchi yanayozungumza wao kuonewa ama kutokupewa haki fulani, nitauliza hili jambo likoje. Tembeni mkiamini kwamba kaeni kwenye misingi ya sheria, mtakuwa salama. Msikae kwenye hisia na watu fulani, na wakati mwingine wale wanaowakosoa msiwachukie, wasikilizeni. Jamani, mtu anayekukosoa mara nyingi ni mbaya, ndiyo, kwa sababu hajipi muda wa kukuuliza, lakini anakusaidia kujua gap iko wapi. Hata saa mbovu, kuna wakati nasema ukweli, si ndio? Kama iliharibika saa 5:30, ikifika saa 5:30 saa mbovu inakuwa sahihi. Na hata wakosoaji nao wakati fulani wasikilizeni yale wanayolalamikia, wapeni nafasi, wapeni sikio. Kwa hiyo endeleeni kuboresha mahusiano, mjione ndugu, mfanye kazi. Nia yenu muangalie watu milioni zaidi ya 60 waliojipanga nyuma yenu kwa ajili ya huduma zenu muweze kuwahudumia. Wajumbe wa baraza, baraza hili la wafanyakazi ni chombo muhimu sana.